B-Sport ya Boresha Radio.
Mashindano yalikuwa magumu kwa sababu kuna ushindani kutoka kwa wenzangu, lakini nilijitahidi kupambana kadiri ya uwezo wangu na mimi kuonyesha uwezo wangu kuona kama naweza kufikia nafasi za juu, lakini nashukuru Mungu nimeweza kupata nafasi ya pili.
Labda utupe ufafanuzi mzuri sana. Mashindano yalikuwa na, yani mbio zilikuwa na urefu wa kiasi gani na ulitumia muda gani pia?
Mbio zina urefu wa kilomita 42 na nimeweza kukimbia masaa 2 na dakika 6 sekunde 4.
Utuambie kidogo kuhusiana na ukubwa wa mashindano.
Mashindano haya ni makubwa sana, ni kati ya mbio 6 za marathon kubwa duniani. Kwa hiyo ni kati ya mbio ambazo zinafuatiliwa kwa karibu sana duniani, na washiriki wanaotokea kushiriki kwenye hizi mbio ni wale ambao wako kwenye viwango vya juu zaidi kwenye upande wa riadha. Nikumbuke kwamba mwaka jana na nilikuwa Boston na nilikuwa mshindi wa 4, na pia nilishiriki na mwaka jana pia nilikuwa mashindano ya Valencia, nilikuwa mshindi wa pili na mengine ambayo yalikuwa hapo mbeleni.
Sawa sawa. Ushindi huu sasa kwako wewe na kwa Watanzania una maana gani?
Ushindi huu una maana nzuri kwamba kwa namna moja au nyingine Tanzania iko kwenye kwa dunia linatambua Tanzania kupitia ushindi wangu wa siku ya jana, na inaonyesha kwamba Tanzania tunaweza pale ambapo tunaweka mkazo zaidi kwenye upande wa riadha.
Sawa sawa. Kama ambavyo umezungumza kwamba mwaka jana ulimaliza nafasi ya 4, mwaka huu umemaliza pia nafasi ya pili. Tutegemee nini hasa kwa wanariadha wengine ndani ya nchi ya Tanzania?
Hii itakuwa na hamasa kubwa sana kwa vijana. Vijana lazima kwa namna moja au nyingine wapate hamasa kubwa sana, wajitoe, wajitume kwenye mazoezi, wajitume wanapopata nafasi ya kushiriki mashindano, angalau waonyeshe uwezo wao. Ndio.
Sawa sawa. Cha mwisho kabisa ambacho nahitaji sasa kuweza kuambia viongozi ambao wanawasimamia, makocha pia ambao wanawatrain, lakini pia uongozi wa Tanzania na Watanzania kiujumla ambao wanakusikiliza kupitia Boresha Radio.
Uongozi wanajitahidi kwa nafasi yao, na pia kwa namna moja au nyingine changamoto zipo na ni swala la wao kuangalia ni namna gani ya kuboresha zaidi mchezo wa riadha ili uwe na viwango vizuri kwa upande wa Tanzania.
B-Sport ya Boresha Radio.